نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا ورقيا بتفان يتجاوز حلما يتألق حسنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bora viumbe, tumswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pia tuziregeshe shukrani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi taufiki ya kuweza kufika sehemu kama hii. Hii siyo kudra yetu wala mapenzi yetu, bali ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote ni kuzidisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, leo ni siku nzuri au siku njema au siku kubwa kwa wanafunzi wetu ambao kwamba wanasoma Madrasatu Rahma Lilalamin Midodoni. Ni siku yao bora na ni siku yao ya furaha, kwa sababu ni siku yao ya kuifunga madrasa na pia ni siku yao ya kupokea zawadi nzuri kwa wale ambao kwamba walijitahidi katika mitihani, na pia ni hafla yao tukufu kwa wanafunzi kama hao. Insha Allah, kulingamana na muda, tutaenda kuingia tuangalie ni kitu gani ambacho kwamba wanafunzi wetu kama hawa wameweza kutuandalia sisi wazazi wetu, sisi wageni wetu, kuwasikiza kile ambacho kwamba wamekihifadhi katika masomo yao na kile ambacho kwamba wametuandalia sisi kwa ajili ya kututumbuiza na kwa ajili ya kutufurahisha nyoyo zetu kwa huu muda kidogo kabla ya kuingia katika ile swala zima la kuweza kuwatuza wale ambao kwamba waliweza kujitahidi katika mitihani yao mitukufu. Insha Allah, bila kupoteza wakati, tutaenda kuianza hafla yetu, na ubora kabisa wa kuanza jambo lazima kumtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukitanguliza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kitukufu na kuyasoma maneno yake matukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi insha Allah tutaanza kwa kumuita mwanafunzi Salim Muhammad aweze kutusomea ma tayassara min alquran. Salim Muhammad falyatafaddal mashkuran wa majura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Salim Muhammad, ana talibun min almarkaz Rahmatan Lilalamin Midodoni, ataallamu fi fasli alawwal alibtidaiya. Waqaftum amamakum liyulkiya ilaykum Qur'anul Karim Suratul Buruj, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum bil istima'i. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب حريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو عرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون والثمود بل الذين كفروا في التكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن المجيد في اللوح المحفوظ. صدق الله العظيم. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ndugu yetu Salim ana miezi 3 kujiunga na madrasa. Yuwasoma shule secondary, ikifungwa ndio yuaja. Kwa hivyo ni mgeni sana kwa kuanza kusoma, lakini alhamdulillah bidii yake kama hadha talib lahu 3 ashhur min i'tinaqihi alislam walillahi alhamdu wal minna.
Naam. Baada ya kusikia Qur'an kutoka kwa Salim ambaye ni mwanafunzi hakai sana madrasa kwa sababu ni mwanafunzi yuko secondary na huwa anapatikana nyakati za likizo kwa muda mfupi sana, lakini vile vile mashallah anajitahidi katika kusoma masomo madrasa. Tutaingia katika wanafunzi wawili ambao kwamba watatusomea somo la Lughatul Arabia. Wanafunzi wawili ambao watatusomea somo la Lughatul Arabia ambao ni Fatma na Nuru Serengo. Falyatafaddal mashkura. Fatma, Nuru Serengo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madatul Qiraatul Arabia, somo la lugha la Kiarabu. Faslun, darasa. Hadha faslun, hili ni darasa. Halaun, choo. Hadha halaun, hiki ni choo. Maidanun, uwanja. Hadha maidanun, huu ni uwanja. Malabun, bembea. Hadha malabun atfali, hii ni bembea ya watoto. Mudirul madrasati, mudiru wa kiume wa madrasa. Hadha mudirul madrasati, huyu ni mudiru wa kiume wa madrasa. Mudiratul madrasati, mudiru wa kike wa madrasa. Hadhihi mudiratul madrasati, huyu ni mudiru wa kike wa madrasa. Ustadun, ustad wa kiume. Hadha ustadun, huyu ni ustad wa kiume. Ustadatun, ustad wa kike. Hadhihi ustadatun, huyu ni ustad wa kike. Tilmidun, mwanafunzi wa kiume. Hadha tilmidun, huyu ni mwanafunzi wa kiume. Tilmidatun, mwanafunzi wa kike. Hadhihi tilmidatun, huyu ni mwanafunzi wa kike. Kutubun, vitabu. Hadhihi kutubun, hivi ni vitabu. Maktabun, ofisi. Hadha maktabun, hii ni ofisi. Hasubun, kompyuta. Hadha hasubun tabit, hii ni kompyuta ofisini. Wa hadha hasubun mahmul, hii ni laptop ya kubeba. Hatifun, telefon. Hadha hatifun, hii ni telefon.
Kursiyun, kiti. Hadha kursiyun, hichi ni kiti. Dulabun, kabati. Hadha dulabun, hili ni kabati. Wa hadha salamu, familia. Abun, baba. Hadha abun, huyu ni baba. Umun, mama. Hadhihi umun, huyu ni mama. Ibnun, mtoto wa kiume. Hadha ibnun, huyu ni mtoto wa kiume. Ibnatun, mtoto wa kike. Hadhihi ibnatun, huyu ni mtoto wa kike. Jadatun, nyanya. Hadhihi jadatun, huyu ni nyanya. Jadun, babu. Hadha jadun, huyu ni babu. Amun, ami. Hadha amun, huyu ni ami. Amatun, shangazi. Hadhihi amatun, huyu ni shangazi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, baada ya kusikia lughatul arabia kutoka kwa wanafunzi wao, moja kwa moja tutaenda kulisikia somo la tauhid kutoka kwa mwanafunzi Muhammad Abdulaziz. Atatusomea somo la tauhid ili kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madatul tauhid, somo la tauhid. Maarifatullah, kumjua Mwenyezi Mungu. Allahu Rabbi, Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu. Allahu Wahid, Mwenyezi Mungu ni mmoja. La ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah. Anna uhibbullah, mimi nampenda Mwenyezi Mungu. Fa innahu aabudu la ila innahu halakani, sababu aliniumba mimi. Wa halaka ummihi wa abi, na kaumba babangu na mamangu. Wa halaka jami'un nas, na kaumba watu wote. La khaliqu illa Allah, hapana muumba isipokuwa Allah. Wa khalaqa shamsa wal qamara, na kaumba jua na mwezi. Wa khalaqa ma alladhi nashrabu, na kaumba maji ambayo tunakunywa. Wa khalaqa ta'ama alladhi nakuluhu, na kaumba maji na ambayo tunakunywa. Fa ana aabudu wa atiu, na mimi namwabudu na mtii. Maarifatun nabii, kumjua mtume. Muhammad Rasulullah illa nasi ghafa, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyekuja kwa watu wote. Abuhu Abdullah, babake ni Abdullah. Ummuhu Amina, mamake ni Amina. Jaa bidini alislami, na alikuja kwa dini ya Uislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kusikia somo la tauhid kutoka kwa Muhammad, tutaenda kulisikia somo la hadith kutoka kwa kijana Hussein. Hussein ataweza kutusomea somo la hadith. Fala tafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Hussein Ismail, ana talib min markaz Rahmatan Lilalamin Midodoni, ataallam fi faslun awal ibtidaiya, waqaftu amamakum liyulka ilaykum istiradi hadith. Fa ahlan wa sahlan marhaban bikum bilistiman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, alislamu nadhif, Uislamu ni usafi. Fatanadhafun, basi safisheni. Fa innahum, hakika ya mtu, la yadkhul jannatun, hatoingia peponi, illa nadhif, asipokuwa msafi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, ayatu mnafik talata, alama za mtu mnafik ni tatu. Idha hadath kadhaba, akizungumza zungumza uongo. Wa idha waada khalafa, akiahidi atimizi. Wa idha thumina khana, na ukimwamini hufanya khiana.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, attani min Allah, upole tokomana na Mwenyezi Mungu, wal ajalati minash shaitan, na haraka haraka tokomana na shaitani. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, ittaqillaha, kumwogopa Mwenyezi Mungu, haituma kunta, popote pale ulipo, wa atbi sailatal hasana, na utangulize jema kwa baya, tamua jema futa baya, wa khalikin nasa, kuishi na watu vizuri, bihulikil hasani, kwa tabia nzuri. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, ithnani, watu wawili, la yandhurullahu ilayhima, hatuangalia Mwenyezi Mungu, yaumul qiyamati, siku ya kiyama, katu in raimi, mwenye ukata uzao, wajaru sumi, ajirani mwovu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Hadha markazun lilmuhtadin aljudad, haythu fihi marhala ibtidaiya wa hifdh alquran, wa kama raaitum haula talaba ma tajawaza sana min dukhuli min itinaqihim alislam, lillahi alhamd. Insha Allah الآن نوزع الجوائز للمتفوقين منهم أو من الطلبة من صف الأول الروضة إلى الثاني إن شاء الله. Kama tulivyosema tutafupisha. Hafla itaendelea, lakini tuna wageni. Hawa ni wanafunzi wangu. Kuna watu tumekutana nao wengine hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa kijana, lakini ajabu mpaka leo mimi kijana, Wao wamezeeka. Wengine kutoka Chepsonoi huko Nandi Hills, mashaallah, alhamdulillah, kila mwaka wanakuja kututembelea, na nikaunganisha ziara hii kuja kwao leo, ikabahatika imefanana na siku ya, kwa kweli madaris zimefungwa kitambo, lakini hawa ni watoto wadogo, tukasema masherehe haya ya Christmas tuweze kuwachelewesha, kwa sababu maskini wakirudi kule atakaofanyika na wao watakuwa ndani. Tukaamua, nikamwambia shekhe acheleweshe kufunga kwa ajili ya kusubiri haya masherehe yapite, na alhamdulillah zimepita. Leo ndio siku yao ya kufunga, lakini kwa wageni wetu hawa nikasema pia washuhudie kidogo, waone nini kinachoendelea. Kwa hivyo nawaomba radhi kwanza, nimewachelewesha na kuwaweka katika hali ngumu ya joto hili, lakini nataka pia wafurahi, tutoe hizi zawadi mkiona, kwa sababu watazidi kupata moyo kwamba amechukua zawadi kwa mgeni. Ni zawadi kidogo. Markazi hii haina mfadhili ambaye anaisimamia isipokuwa ni twasukuma sukumana sukumana sisi. Lakini alhamdulillah, namba ya kwanza hapa atakuwa na kitambara, si ndio? Daktari, ni nikumbushe, ni kitambara cha rinda, si ndio? Kama ni mwanamume atampelekea mamake, atafurahi, mwanangu ameanza kunifanyia wema mapema. Nilikusudia hivyo. Kwa nini sikuweka zawadi hiyo? Nilimwekea mama ili mama ile juhudi yake aongeze, aone kwamba kumbe mtoto ana faida. Mapema nimeanza kufaidika nayo. Kwa hivyo namba 1, wote watatu, class 3, wote watakuwa na kitambara cha kanzu, alafu vikombe viwili, sio? Vikombe viwili na madaftari matatu, ama hawana madaftari? Daftari tatu, si ndio? Na kuna hii vifuko, tumegundua watoto wadogo hupoteza sana kalamu asubuhi na jioni, kila leo ununua. Kwa hivyo tukaamua tutafute hivi vifuko ili kuzihifadhi, kumpunguzia mama gharama ya kununua kalamu na raba na nini kila leo. Kwa hivyo hiyo ndio zawadi. Mtu wa pili atapata kikombe kimoja na glasi moja na daftari tatu.
Na ile mfuko wa kubebea vitu vyake vya madrasa. Mtu wa tatu atapata glasi moja na daftari mbili na kifuko chake. Alafu tuna zawadi pale moja cha yule mwanafunzi mwenye tabia njema sana hapa, ambaye si mvivu, hana ugomvi na wenzake, msikilizaji mzuri. Ana kontena yake, atakuwa mwaka huu shule hanunui kontena. Lakini pia yule mwenye kuhudhuria swala kwa jamaa vipindi zote, ambaye hakosekani msikitini. Na mtu wa tatu shekhe ambaye alikuwa ni nani shekhe mtu wa tatu? Hachelewi katika kuhudhuria klasi, hachelewi kabisa, yeye ni mtu wa kwanza kuingia darasani. Sasa wageni wangu mmoja mmoja, itabidi tusimame hapa, shekhe utusomee mtu wa kwanza faslu thani, au tutaanza raudha? Haya, Mani, chukua mkabidhi mgeni. Naam.
Naam. Zawadi na ripoti yake.
Asa.
Naam. Sasa tutaingia katika kitengo cha zawadi insha Allah, kwa sababu ya wageni kidogo kuna dharura ambayo kwamba nataka kaifanye. Basi tutaenda moja kwa moja mpaka kwenye sehemu ya zawadi. Fasulu Raudha. Raudha, wanafunzi ambao kwamba wamefanya mtihani katika hii markaz ni wanafunzi 21. Ili darasa la Raudha lina wanafunzi 21. Na miongoni mwa hao wanafunzi 21, yule mwanafunzi ambaye kwamba aliyeibuka mwanafunzi wa kwanza ni Abdul Karim Salim. Abdul Karim Salim. Mashallah, ni wanafunzi ambao kwamba wanajitahidi na pia madrasa huwa anarauka mashallah. Abdul Karim Salim, huyo ndo mwanafunzi wa kwanza aliyechukua zawadi Salim. Mwanafunzi wa pili ambaye kwamba amejitahidi katika hilo darasa akashika nambari ya pili ni Yasmin Salama. Yasmin Salama, huyo ni mwanafunzi wa pili aliyeshikilia hilo darasa kati ya wanafunzi 21. Yasmin Salama. Yasmin Salama. Mwanafunzi aliyeshikilia nambari ya tatu katika hilo darasa ni mwanafunzi anayejiita Rahma Abdul Aziz Bashora. Rahma Abdul Aziz Bashora, huyo ndo mwanafunzi aliyeshikia nambari ya tatu katika hilo darasa. Rahma Abdul Aziz Bashora. Naam, tukiingia katika darasa la pili, hili ni darasa ambalo kwamba lina wanafunzi fasulu awal ni darasa ambalo kwamba lina wanafunzi 8. Kati ya hao wanafunzi 8, aliyeshika nambari ya kwanza ni Hussein Ismail. Hussein Ismail. Kati ya wanafunzi 8, yeye ndiye akawa mwanafunzi wa kwanza. Mashallah, Hussein Ismail.
Sasa Hussein anapewa zawadi na Hassan. Hassan na Hussein.
Ajukua mtume. Mwanafunzi aliyeshika nambari ya pili katika hilo darasa ni Nuru Serengo. Nuru Serengo, huyo ndo mwanafunzi aliyeshika nambari ya pili katika hilo darasa la faslu awwal. Nuru Serengo. Mwanafunzi aliyeshika nambari ya tatu katika hilo darasa kati ya wanafunzi 8 ni Rehema Anthony. Rehema Anthony.
Huyo ni mwanafunzi ambaye Reihana Antoli ni mwanafunzi ambaye ameshika nambari ya 3 kati ya wanafunzi 8. Reihana Anthony. Tukiingia darasa la mwisho ambayo ni fasuluthani, hili ni darasa ambalo kwamba lina wanafunzi watatu. Hili darasa lina wanafunzi watatu, lakini mashallah wote walijitahidi, na niliwaambia atakayefeli hata kama ni watatu hakuna zawadi atapata, lakini mashallah walijitahidi wote na wakapita vizuri. Wa kwanza akiwa ni Zuhura Ismail. Zuhura Ismail, huyo ndo mwanafunzi wa kwanza kati ya wanafunzi watatu, mashallah. Zuhura Ismail. Mwanafunzi wa pili akiwa ni Nasba Abdul Aziz Bashora. Nasba Abdul Aziz Bashora, huyo ni mwanafunzi wa pili kati ya wanafunzi watatu. Nasba Abdul Aziz Bashora. Na aliyeshika nambari ya 3 kati ya hao wanafunzi watatu ni Muhammad Abdul Aziz Bashora. Muhammad Abdul Aziz Bashora, yeye ni mwanafunzi aliyeshika nambari ya 3 katika hilo darasa. Naam, baada ya kuzawadisha wale wanafunzi bora katika wale wanafunzi ambao kwamba wamefanya vizuri madarasani, pia kuna wanafunzi ambao kwamba mashallah huwa tabia zao ni mzuri na pia hudhuri masjid wanapatikana na pia wanajitahidi katika darasa. Tukianza na mwanafunzi ambaye kwamba anayehudhuria madrasa na anarauka na ana nidhamu ni mwanafunzi anayejiita Ismail Hassan. Kijana mdogo sana, lakini mashallah yeye madrasa anahudhuria sana, si rahisi kukosa, pamoja na ndugu zake. Ismail Hassan huyo ni kijana mdogo lakini ana bidii, hana muda mrefu, lakini madrasa mashallah ana bidii sana. Mwanafunzi ambaye kwamba huwa tunakaa naye hapa msikitini ni wawili, lakini kuna mmoja ambaye kwamba ni miongoni mwa wanafunzi wangu ni Salim Muhammad. Huyo pia huwa tunakaa sote hapa msikitini kwa ajili ya swala na kusaidiana masala mengine. Salim Muhammad. Na mwanafunzi ambaye kwamba mashallah yeye huwa kidogo ana tabia mzuri na anajitahidi katika wanafunzi wengine ni Abdurrahman Ismail. Abdurrahman Ismail. Hao ndio wanafunzi bora ambao kwamba wanapatikana katika Madrasatur Rahma Al-Islamia Midodoni. Allahu Akbar. Naam. Baada ya hayo sasa itabidi tuwasikize mashehe na wageni wetu watuambie lolote kabla ya kutuacha inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, hadha huwa markaz rahmatan lil alamin. Wa haula talaba itanaqu alislam bi muddati la taqilu an sana, yani la yatajawaz sana wahida inshallah. Kama mlivyoona, hawa ndio wanafunzi wetu na wengi wamesoma kwa miezi mitatu hapa. Alhamdulillah, kulingana na mwalimu wetu huyu. Mimi namshukuru Allah tabaraka wa taala kwanza, alafu nawashukuru wazazi kwa juhudi zenu. Nafikiri nyinyi wenyewe mmejionea na mtaendelea kuyaona mengi. Sisi tuna udhuru wa wageni, lakini mmeona juhudi za mwalimu anazozifanya kwa watoto wenu, na mmeona yule anayefanya bidii, anaelima, ndio anafanya nini? Anavuna. Leo kuna mtoto hapa atakuja nyumbani na kitambara cha rinda la mama na glasi na vikombe na vitabu. Ni furaha si furaha? Lakini furaha hii haipatikani hivyo hivyo, ila ushirikiano wa mwalimu, mtoto na mzazi. Muabidiishe hawa watoto wetu katika kusoma. Hii elimu hii ndio itakayokusaidia, kwa sababu hapa ni muda mfupi, tutarudi, tutakufa, tutafufuliwa, tutakwenda kwa hisabu. Dini yake ndio itakusaidia wewe, lakini mengine yote waweza akawa injinia mkubwa huyu, kama hana dini hata hatokukumbuka. Tumeona wangapi wako matauni hawajui wazazi wao? Naam, wengi, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu hawana dini, hawamwogopi Mungu. Kwa hivyo tukimfundisha mtoto dini, twamfanya mtoto awe mzuri duniani na akhira. Nasaha yangu ya pili kwa watoto, tukifunga haina maana kwamba sisi tumefunga dini yetu, hapana. Tumepumzika kusoma, tumeelewana? Kuja madrasa na kurudi, lakini bado dini twa practice vile vile, tumeelewana? Usiache kuswali kwa sababu Mungu hafungiwi ibada zake. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ibada inakatika siku ukifa, madamu uko hai wakati wote unafanya nini? Ibada. Useme madrasa imefungwa, siswali tena. Tumeelewana? Na yale uliyoyasoma kariri, usije ukirudi hapa ukawa umesahau kila kitu. Kila ulichokisoma una muda nyumbani. Lakini pia lengine, urafiki. Chagua nani kuwa rafiki yako. Watu wengi wameharibu maisha yao kwa marafiki wabaya. Waarabu wasema asahibu sahibu, rafiki ana mvuto. Waweza kuwa mtu mzuri wewe, lakini ukiwa na grupu mbaya utakuta hata kama hutotoka kwenye uzuri wako, lakini utapungua, huongezeki. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu yuko kwenye dini ya rafiki yake. Kwa hivyo chagua ni nani wa kuwa rafiki. Tumeelewana? Chagua muumini mwenzako mzuri, mswalina mwenzako, mtu mwenye tabia mzuri ndiyo awe rafiki yako. Usichague wabaya, kama huongezeki bali utapungua ule uzuri wako. Kwa hivyo tuchague marafiki. Na siku ya kiyama watu watalia wakisema, la ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani singemfanya fulani ni rafiki yangu. Kwa hivyo ni kitu kibaya sana chenye kumharibu mtu kwa haraka sana, ni jambo la urafiki mbaya. Tumeelewana? La tatu, usikate tamaa. Mara nyingi sisi, hata sisi wazee, pengine waanzisha biashara ikafeli, ukasema mimi sitaki tena biashara. Hapana. Qur'ani sisi imetulea vizuri. Katika Qur'ani imetajwa kanzu ya Yusuf. Kanzu ya Yusuf imefanya kazi tatu. Kanzu ya Yusuf mara ya kwanza ilikuwa ndio ushahidi wa kumwangamiza Yusuf. Walimwambia baba yao, Yusuf ameliwa na nani? Na mbwa mwitu. Ushahidi, kanzu ina damu hii. Kwa hivyo kanzu hii ilimuingiza Yusuf pabaya. Lakini kanzu hii ndio ilimuokoa kwenye tuhuma mbaya Yusuf. Aliposema yule mwanamke kwamba Yusuf ametaka kunibaka, yule mtoto au yule shahidi alisema, angalieni kanzu imepasuka wapi, nyuma au mbele? Ikiangaliwa ni nyuma, kajulikana mwanamke ni mwongo. Tumeelewana? Kwa hivyo kanzu ilimwangamiza, ilimtumbukiza Yusuf kisimani, kanzu ikamnusuru Yusuf kwenye tuhuma mbaya. Lakini pia kanzu ya Yusuf ndio ilikuwa sababu ya babake kufanya nini? Kuona baada kuwa amekuwa kipofu, alipopanguswa nayo tu. Kwa hivyo ina maana waweza ukajaribu jambo likafeli, usikate tamaa. Lile lile ulilofeli nalo leo, kesho likafanya nini? Hata sisi mara nyingine waweza kusema, mimi biashara bwana hainitaki. Hakuna, hakuna haikutaki. Suratu Namli imeitwa mdudu chungu, wasema chungu hupanda sehemu mara 17. 16 akafeli, ya 17 akafanya nini? Kuna watu wengine pengine hata hutaliki mke akasema, mimi makero nilopata kwa mke yule sio tena. Tumeelewana? Aweza huyu mbaya akaja mwingine mzuri mpaka ukasema, kwani mimi nilikuwa wapi siku zote hizo? Tumeelewana? Kwa hivyo hata wewe kama umefeli mara hii, najua mara ijayo waweza ukapata namba 1. Tumeelewana? Ongeza juhudi kama vile anavyofanya juhudi mdudu chungu. Wazazi, ninachotaka ni ushirikiano wenu. Wallahi hii madrasa au hii markaz tunang'ang'ana sana, kwa sababu ni twajua hali zenu. Na mimi mara nyingine sukari za panda kwa ajili ya mwalimu. Manake kwanza ikifika hizi tarehe 25 hizi 26 Mimi huwa moyo wapiga kweli kweli, maanake mwalimu ataka haki yake, ni mwanadamu, na pengine hali ni hizi sijaigundua, basi wiki hiyo kama hula dawa mara moja wala mara tatu. Tumeelewana? Lakini nakubali kusacrifice kwa ajili watoto wasome. Kwa hivyo na nyinyi mnishike mkono, si kwa chochote, kwa kuwatengeneza hawa watoto wasikosekane madrasa. Tumeelewana? Tunajaribu tuwezavyo. Daktari ajua vile ninavyojitolea katika ona, lakini tunafanya kivyovyote musome, watoto wasome. Sasa isije tukamweka mwalimu watoto wakawa nyumbani, mtakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Tumeelewana? Twataka ushirikiano wenu, muwe karibu na mwalimu na klasi zenu za kusoma, kwa sababu huwezi kuitambua thamani ya elimu mpaka wewe mwenyewe uwe ni mwanaelimu. Lazima wazazi wajitolee muda wa kusoma. Tumeelewana? Ndio mtajua ile thamani ya hii elimu. Hatutaki kuwachelewesha sana kwa haya machache, mtaendelea na hafla yenu, na kuna tabaruku hapa, kuna biskuti, kuna majuisi. Nafikiri hamtochoka mkipiga polepole na huku muendelea, nadhani mambo yatakuwa sawa. Tumeelewana? Lakini mtaniruhusu mimi na wageni wangu tuondoke, au mwasemaje? Daktari yule ndiye daktari wetu Uba, madam pale ndio maskini anatusaidia kiasi kwamba sasa ameweka namba ya simu kukiwa na mgonjwa, ili tusipate hasara ya kulazimisha kumweka, lakini yeye yuko tayari wakati wote kujitolea. Allah amjaze kheri na muhifadhi na kila kheri. Katika wageni, labda kama kuna mtu mmoja atatoa neno.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim. Majina ni Muhammad Musa. Mimi ndio amir wa kundi ambalo liko hapa, lakini sio kwa ujuzi, ni kwa sababu tu lazima kuwe na amir. Hapa kuna wajuzi wengi. Kabla sijazungumza mimi sitazungumza, lakini kabla sijazungumza sijui namaanisha nini. Lakini tutaona baadaye. Kwa hivyo sitazungumza, nitatoa tu zawadi, ninamaanisha hivyo kwa mtu ambaye amemsikiza Sheikh Hassan kwa aliyoyasema. Kwa hivyo jaribu kufikiria amesema nini. Nitakupa shilingi 100 yule ambaye atakuwa amesikia amesema nini. Kwa hivyo kumbuka amesema nini Sheikh. Lakini haitakuwa nidhamu nzuri nije hapa nisimame na hamjui wageni ni kina nani. Kwa hivyo ningependa tu tuwajue ni kina nani, watasema majina yao, alafu kisha baada ya hapo nitatoa swali langu na swali litahusu aliyoyazungumza. Kwa hivyo uanze tu kufikiria na kupatia nafasi ya kufanya muraja kidogo. Kwa hivyo nitaanza na upande wangu wa kulia kule nyuma, watajiintroduce, yani watasema majina yao ili mwajue au wageni wetu ni kina nani. Sheikh Yasin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Yasin. Nafikiri suratu Yasin yote mwaijua labda, ama bado hamjafika? Kwa wale ambao ni wakubwa kidogo, suratu Yasin. Jina langu ni Yasin kutoka Mombasa. Nimefurahi sana kuwaona na kujumuika na nyinyi kwenye hafla yenu, na inshallah mwaka ujao tukijaliwa, niko na azma kwa zawadi zenu kidogo nitaziongeza inshallah kwa upande wangu mimi. Na mimi nafanya kazi kwenye pharmacy, kwenye field ya madawa. Shukran.
Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Hassan Hamis, mwanachama katika kikundi chetu hichi. Hii nafikiri mara yangu ya pili kufika hapa. Alhamdulillah, nimeona juhudi ya Sheikh Hassan na juhudi ya ustadhi inavyoendelea. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atilie taufik kwa juhudi zenu. Na inshallah azma ya Sheikh Hassan alionayo itazidi kuendelezesha hii markaz biidhnillah taufik. Asante. Assalamu alaikum. Markaz wetu. Taalim. Mimi nafanya niko Mombasa, nafanya kazi na upande wa transport pia ni mashu. Nafikiri Wachache wanaijua, lakini mambo ya usafiri, mabasi na malori.
Inshallah. Shukran Sheikh Hussein.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi kwa majina naitwa Hussein Kiptum Kurgat. Pia mimi ni mkaaji wa Mombasa, Mtwapa haswa. Sina mengi, ni kumpongeza tu Sheikh Hassan na ustadhi kwa kazi nzuri ambayo wanafanya, na insha Allah hivyo mwenzangu Yasin alivyoahidi, insha Allah next year tukija katika hafla kama hii, zawadi tutaongezea zaidi insha Allah. So pia kazi ambayo ninafanya ni ya madawa, I'm a medical representative, na najua daktari pale itabidi utuunganishe ili tutamsupport inshallah daktari. Asante.
Shukran Sheikh Abdalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Abdallah Ahmed, ni mkazi wa Mombasa. Ni mwalimu katika shule miongoni mwa mashule ya Mombasa. Mimi kabla sijakaa ningeomba niulize swali moja peke yake na nitatoa zawadi kabla sijakaa. Swali lenyewe, naomba mtu anitajie watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote, idadi yoyote unayojua, kama wako 17, 27, 30, bora tu mimi nataka watoto watajwe. Nani atajaribu? Ehe. Haya, bismillah. Hiyo zawadi yatolewa hiyo. Zawadi yaenda hiyo. Ehe.
Mtume ana watoto 9, wa kiume ni watatu, Ibrahim, Qasim, Abdullah, na wa kike ni wanne, Zainab, Ruqayya, Fatima, Ummul Kulthum.
Saba.
Hata kama kulikuwa na kidogo ikhtilafu, lakini amejaribu, si ndio? Amejaribu kidogo. Usiende, usiende. Amejaribu.
Ampata.
Amejaribu, zawadi yake hii hapa.
Mashallah. Takbir. Sheikh Musa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi kwa majina naitwa Musa Abdul na ni mkaaji wa Mombasa na moja katika wanaharakati chini ya amir wetu hapa, na kiujuzi ni moja katika wasimamizi wa maduka ya madawa kule Mombasa. Kwa hakika si mzungumzaji hususan katika manzil kama hii ina wenyewe hapa, lakini mimi kivyangu mimi ningependa labda tu kama kutoa zawadi pamoja na kuwa kwa ustadh wetu. Naona manake tumesambaza hizi zawadi kila mahali, ustadh kama ambaye anasahulika, na ustadh hataulizwa swali, labda tutampa tu zawadi kwa sababu ya juhudi yake na bidii yake. Kwa hakika miezi mitatu mtoto kuhifadhi Suratul Buruj si jambo dogo, na kwa walofanya labda harakati za kufanya hifdhi mnaelewa. Miezi mitatu mwanafunzi kuhifadhi Suratul Buruj si mchezo, inamaanisha kuwa kuna bidii inaendelea. Sasa sisi ni kutia moyo tu kuwa hii bidii iongezeke, kwa sababu ndio barabara ya sawa hii, na jaza yenu iko kwa Mungu inshallah.
Haya ustadh, karibu wewe upokee zawadi yako. Barakallahu fik. Naam. Naam, inshallah katika kumalizia tu kwa sababu ya muda, kwanza nitaanza na zawadi kwa sababu zawadi ndio zinaendelea. Kwa sababu nilisema sitazungumza, mazungumzo yangu yatakuwa nini? Ni zawadi.
Kabla ya hilo zawadi, nimesema majina yangu. Mimi pia ni mwalimu wa sekondari, yani wa high school. Nafundisha somo la hisabati. Hisabati ni mathematics. Kwa hivyo hiyo ndio profession yangu, na nitatoa pongezi sana kwa Sheikh Hassan kwa juhudi anayefanya hapa katika markaz, na pia ustadhi wetu na nyote, because kwa sababu kama si nyinyi kuwa hapa, kwa uwezo wa Allah hatungekuwa na hii markaz. Kwa hivyo kwa uwezo wa Allah ambaye ametuweka hapa sote, ndio maana yanayoendelea yanazidi kuendelea. Sisi lengo letu ni kuona hii markaz imekuwa markaz ya maana zaidi. Sheikh Hassan ametuonyesha tu mipango mikubwa mikubwa na tunashukuru. Kisha ningependa pia kushukuru daktari kwa kujitolea kuwa hapa, wazazi kwa kujitolea kufika, wanafunzi pia, na pia hata mpiga picha wetu na wale vijana ambao wametusaidia sana katika hii kazi. Hiyo ni muhimu, na wazee wetu ambao wako hapa na ndugu zangu. Kuna mgeni mmoja alitoroka asijitambulishe na mimi sitaki kumwacha. Tulikuja na miongoni mwa chipukizi wetu kijana mdogo, na hakusema yeye ni nani. Kwa hivyo atakuja aseme yeye ni nani. Unajua alijificha. Aliona natangaza watu akashuka kwa kiti akaenda akaketi chini. Na mimi nikamuona nikamruhusu, lakini kwa sababu lazima mumjue pia yeye, si ni sawa kumjua? Kwa hivyo ajitambulishe alafu nitoe zawadi. Njoo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Hassan.
Haya, shukrani. Yeye ni Muhammad Hassan, bado mwanafunzi form 2, sio? Haya, khair inshallah. Kwa hivyo huyo ndio tuko naye. Zawadi yangu sasa, haraka haraka. Sheikh alisimama hapa akazungumza, na miongoni mwa mazungumzo mazuri sana ambayo niliyapata na pia nyinyi mliyapata, alizungumzia kuhusiana na kanzu. Na akasema kanzu ya Yusuf ilitumika katika sehemu tatu. Ni sehemu gani hizo? Sehemu tatu. Alitaja sehemu tatu. Akasema mara ya kwanza ilifanya hivi, mara ya pili ikamuokoa hivi, mara ya tatu ikafanya hivi. Vitu vitatu. Nani ako tayari? Shilingi 100. Upesi upesi. Njoo, njoo, njoo. Sijali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kanzu ya Yusuf mara kwanza ilitumiwa na wale ndugu zake walipomtumbukiza katika kisima, wakamuonyesha baba yake kuwa Yusuf amekufa na kanzu yake ndio hii iko na damu. Na mara ya pili ilitumika wakati yule mwanamke alikuwa anataka kuzini na Yusuf. Sasa yule shahidi akasema iangaliwe kanzu iko imepasuka kwa mbele ama kwa nyuma. Na mara tatu ikatumika kumfanya babake Yusuf kuona tena.
Takbir. Mashaallah. Khair. Naam. Unaona umeongezewa. Njoo, njoo, njoo. Hiyo umeeleza kiufasaha, mashaallah. Umeongezewa. Khair. Kuna nyongeza? Kwa hivyo nafikiri tutakomea hapo kwa sasa, tusichukue muda wenu. Na pia zawadi iko, zawadi iko. Mimi najua hawa ni wadosi hawa. Haya. Huyo wa kanzu ya Yusuf, kanzu ya Yusuf, kanzu ya Yusuf. Wewe wazidi kupata zawadi tu, mashallah. Haya. Haya, kwa hivyo nafikiri kufikia hapo sitasema sana. Sisi tungewahimiza tu katika huu Uislamu waweza kukutana na changamoto nyingi tu. Na hizo changamoto ambazo unakumbana nazo ama unakutana nazo ndizo ambazo zinafaa zikufanye uendelee kuendelea na kuendelea mbele na dini. Kufikia hapo, wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaomba ruksa insha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza sisi tumeshukuru sana kwa hudhuri yenu nyinyi kama wageni. Pili pia mmetutia moyo, na kwa jambo hili huwa linampelekea sana mwanafunzi kuwa na ghira ya kupenda madrasa na kuipenda dini ya kupenda kuisoma dini ya Kiislamu, kwa sababu anajua kuna muda ukifika Kuna matunda atachuma kutoka kwa watu ambao kwamba hawatarajii. Sasa hili ni jambo zuri, na Allah awazidishie na aongezee palipopungua na awafanyie sahali katika safari zenu, na pia Allah awafanyie wepesi katika utafutaji wenu, ili mzidi kutukumbuka na kutuenua sisi mpaka tufikie katika ile daraja ambayo kwamba inapendeza katika Uislamu. Sisi tunawapea ruhusa insha Allah, na tukutane panapo majaliwa, na tutakapopanga hafla basi insha Allah tutawaarifu ni lini na mapema, ili mjipange vizuri na sisi tujipange vizuri na muwe na muda mzuri, kwa sababu mmesikiza baadhi tu. Hata hilo swali lenye limeulizwa la sera ni miongoni mwa wanafunzi wangu ambao kwamba wangekuja lisoma hapa hapa. Kwa hivyo insha Allah siku ikifika tutazidi kujipanga zaidi, na pia mna wakati mzuri insha Allah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Hadith kutoka kwa Hussein, tutaenda kumuita Nasba ili atusomee al-adhkar. Nasba Abdul Aziz Bashora atakuja atusomee madhatul adhkar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana talibatun min markaz Rahmatan Lilalamin Midodoni. Ata'allam fi fasli tani ibtidai. Wakaftu amamakum liyulki ilaykum istirad adhkar. Fa ahlan wa sahlan wa marhaba bikum bil istima'. Dhikru inda an-naum, dua ya kulala. Bismika Allahumma amtu wa ahya. Dhikru istiqadhi minan naum, dua ya kuamka kutoka usingizini. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Duaul dukhulil khalai, dua ya kuingia chooni. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal haba'ith. Duaul khuruji minal halai, dua ya kutoka chooni. Gufranaka. Duaul lubsi taub, dua ya kuvaa nguo. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha taub. Ma yukalu kabla al-iftar, aqulu bismillah. Ma yukalu ba'da al-iftar, dua ya kumaliza kula. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at-ta'ama. Dhikru inda al-khuruji min al-manzili, dua ya kutoka nyumbani. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Dhikru inda dukhulil manzili, dua ya kutoka nyumbani. Bismillahi walajna, bismillahi harajna, wallahi rabbina tawakkalna. Duaul rukubi sayyara, dua ya kupanda gari. Subhanalladhi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunkalibuna. Duaul dukhulil masjid, dua ya kuingia msikitini. Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Duaul khuruj min almasjid, dua ya kutoka msikitini. Allahumma inni as'aluka min alfadlika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, baada ya kusikia adhkar kutoka kwa Nasba Abdul Aziz, tutaenda kuwasikia Hadwana Faslu Raula waweze kutusomea kile ambacho kwamba wamekihifadhi katika masomo yao. Faslu Raula, falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Madatu lughatul arabia, somo ya lugha ya Kiarabu. Al-ashkalun, maumbo. Mudawarun, duara. Muthallatun, pembe tatu. Murabbaun, muraba. Mustatilun, mstatili. Al-alwanun, rangi. Ahmaru, nyekundu. Akhdwaru, kijani. Asfaru, manjano. Azrako, samawati. Abiado, nyeupe. Aswado, nyeusi. Ayaumul usbui, maseko za wiki. Yaumul sabte, siku ya Jumamosi. Yaumul ahad, siku ya Jumapili. Yaumul ithnain, siku ya Jumatatu. Yaumul thulathai, siku ya Jumanne. Yaumul arbaai, siku ya Jumatano. Yaumul hamis, siku ya Alhamisi. Yaumul juma, siku ya Ijumaa. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, baada ya kuwasikiza Raula, tunaenda kumsikiza mwanafunzi Salim Muhammad atusomee hutuba kuhusiana na masala ya elimu. Salim Muhammad, falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Salim Muhammad, ana talibun min almarkaz Rahmatan Lilalamin Midodoni. Ataallamu fi fasli alawwal ibtidaiya. Waqaftum amamakum liulqiya ilaykum khutbatan hawla alilm, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum bil istima'. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitab al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ahibat fillah, hadha istifhamu inqari fi ma'na an-nafi, wal jawab yaqul la yastawiyan bainahum. Wa min qawli Allah ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utu ilma darajat. Awalan, وقال ابن عباس يريد إنما يخفاني من حلق من علم جباروت وعزة وسلطان. أيها الإخوة، وقال ابن مسعود ليس العلم عن قطيرة الحديث ولكن علم عن قطيرة الحاشية. وقال الحسن البصري العالم من خشي الرحمن بن غيب ورغب فيما رغب الله فيه وزهد فيما سخط الله فيه. ثم تلا إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز الغفور. أيها الإخوة، ما روائي عن معاوية رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفاقهه في الدين. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kusikia khutba, tutaenda kumsikia mwanafunzi ambaye atakuja kutusomea Madha Tusaira ambaye kwamba ni Zuhura Ismail. Tutaenda kumsikia mwanafunzi ambaye atatusomea somo la sera ambaye ni Zuhura Ismail. Falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Zuhura Ismail, ana talibatun min markaz Rahmatan Lilalamin Midodoni. Ataalam fi fasli thani libtidaiya. Waqaftu amamakum liyulqa ilaykum istirad saira fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum bilistima. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bwana wetu Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Muhammad Rasulullahi ila nasi kafa. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa watu wote. Abuhu Abdullah, babake ni Abdullah. Jadduhu Abdul Muttalib, babu yake ni Abdul Muttalib. Wa ummuhu Amina, na mamake ni Amina. Hulida fi Makkatil Mukarrama, alizaliwa katika mji wa Maka uliotukuka. Yaumul Ithnain, siku ya Jumatatu, thania ashara, tarehe 12 min Rabiul Awwal, katika mwezi wa mfungo 6, amul fil, mwaka wa ndovu. Jaa bidini lislami, alikuja kwa dini ya Kiislamu. Wa zaujatuhu ula Khadija, na mke wake wa kwanza ni Khadija. Wa auladuhu sabatun, na watoto saba. Minadhukuri thalathatu wa hum, na watoto wake wa kiume ni watatu, na hao ni Abdullah, Ibrahim, Qasim. Wa minal inati arba'atu wa hunna, na watoto wake wa kike ni watatu, na hao ni Zainab, Ruqayya, Fatima, Ummul Kulthum. Mata rasulu fi madinati Munawwar, alikufa mtume katika mji wa Madina uliotukuka. Wa umruhu 63 sana, akiwa na umri wa miaka 63. Wadufina rasulu fi madinati Munawwar, na alizikwa mtume katika mji wa Madina. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathir. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, baada ya kusikia saira kutoka kwa Zuhura Ismail, tutaenda kusikia Al-Qur'anul Karim kutoka kwa Abdul Karim Salim. Abdul Karim Salim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu bihadhal balad wa anta hildun bihadhal balad wa walidin wa ma walad. Laqad khalaqnal insana fi kabad ayahsabu an lan yaqdira alayhim ahad. Yaqulu ahlaktu malan lubada ayahsabu an lan yarahu ahad. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain falaqtahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskina dha matraba. Thumma kana minal ladina amanu watawasaw bil sabr watawasaw bil marhama ulaika ashabul maimana walladhina kafaru biayatina hum ashabul mash'ama alaihim narun musada. Sadaqallahu azim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, baada ya kusikia maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaenda kuwaita wanafunzi watatu watufundishe Kiarabu na alfabeti za Kiarabu kwa Kizungu na Kiswahili. Wanafunzi watatu waje watuzungumzishe alfabeti za Kiarabu na majina yake ambao kwamba atatafsiri kwa Kizungu na Kiswahili. Abdul Karim Ismail, Yasmin na Rahma. Abdul Karim, Yasmin, Rahma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Madatul Qiraa, somo la kiraa. Alif, ba, ta,
Tufahatun tunda apple, Thaubul nguo cloth, Jamalul ngamia camel, Hisahnun farasi horse, Haruful kondoo sheep, Dajajatul kuku chicken, Duratul kihindi maize, Rasul kichwa head, Zarafatun giraffe twiga, Samakatun samaki fish, Shajaratul mti tree, Sandukun sanduku metal, Dhidwaun chura frog, Twahiratun ndege aeroplane, Dhufrun kucha neck, Ainun jicho eyes, Ghurabul kunguru bat, Filun ndovu elephant, Kalamul kalamu pen, Kursiyul kiti chair, Laimulu limau lemon, Masjidu msikiti mosque, Najmu nyota star, Wajhun uso face, Hiratul paka cat, Yadun mkono hand.
ta, jim, ha, ha, dal, dal, ra, za, sin, shin, swad, dad, ta, dha, ain, ghain, fai, kaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, ya.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia alfabeti za Kiarabu na majina yake na tafsiri yake ya Kizungu na Kiswahili. Inshallah tutaenda kufunga hafla hii kwa maneno ya Qur'an, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu ambapo kwamba yatasomwa na mwanafunzi Zuhura Ismail. Falyatafadhal Zuhura Ismail, uje utusomee Qur'ani Al-Karim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا.
يزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلفون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naam, baada ya kusikia maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa mwanafunzi Zuhura Ismail, basi hapo ndipo tutakuwa tunahitimisha hafla kama hii, na Allah alhamdulillah ametujalia tukaanza salama na tukamaliza salama. Na pia vile vile ningependa tuwe ni wenye kutulia ili tuimalize kwa uzuri.
العلم طريق للجنة، والجنة هي ما نتمنى. هيا كي نطمح في دنيا لنحقق آمالا عليا. نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا ورقيا بتفان يتجاوز حلما يتألق حسنا أبديا.
أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوحيا، من أجل الله تطوعنا وعزمنا أن نحسن سعيا. أدركنا.